Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu pendwa ya EB Media TZ, kisima cha burudani. Leo ni siku nyingine tena, siku ambayo ulingoja kwa shauku kubwa, siku ambayo kila mmoja wetu anatamani kusikia kitakachoendelea juu ya mwanadada Faudhia Nurdini ambaye alianza kutusogezea mkasa wake siku ya jana hapa EB Media TV. Na leo tutaendelea pale tulipoishia siku ya jana. Hapa studio tunaye tena ndugu yetu Faudhia Nurdini kwa ajili ya kutupa mwendelezo kamili wa mkasa wake. Basi tupate matangazo mafupi, tukirudi tutaanza moja kwa moja kusikia mkasa wa ndugu yetu Faudhia Nurdini.
Oh yes, tangazo tangazo, EB Media TZ, kisima cha burudani, tunawatangazia wapenzi wa soka na mashabiki wa kandanda kuwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 kutakuwa na mchezo wa kukata na shoka kati ya Keting FC mwendo wa Kasongo na Extrada FC matajiri wa Connection kupigwa katika uwanja wa Matumbi Stadium. Hii si ya kukosa.
Okay, mpenzi msikilizaji, nikukaribishe tena, tega sikio lako kwa umakini zaidi ili uweze kufuatilia kwa ukaribu zaidi mkasa huu kutoka kwa mwanadada Faudhia Nurdin. Moja kwa moja nimlete kwako mwanadada Faudhia Nurdin kwa ajili ya simulizi hii. Faudhia, karibu sana.
Asante mtangazaji. Nichukue nafasi kukukaribisha tena msikilizaji wangu ambaye umekuwa pamoja na mimi tangu ile siku ya kwanza tulipoanza simulizi hii. Leo tena nakuletea mwendelezo wa mkasa wangu. Nilikuwa bado nimeshika ile karatasi mikononi, machozi yakiendelea kunitoka bila kukoma. Nilihisi kama dunia yote imenigeuka. Kilichoandikwa pale kilikuwa cha kutisha, si kitu ambacho msichana mwenye umri wa miaka 20 kama mimi angeweza kukitarajia. Ilikuwa ni mkataba wa kazi, lakini si kazi ya kawaida. Ilikuwa kazi ya kuwahudumia wageni maalum ambao walitambulishwa kwa majina ya kipekee, majina ambayo si kawaida kuyasikia popote. Kila jina lilikuwa limeandikwa kwa herufi za dhahabu na pembeni yake kulikuwa na alama ya jicho lenye mwanga wa bluu. Hilo jicho liendelea kuniangalia hata nilipojaribu kugeuza uso wangu pembeni. Niliinua macho yangu, nikamkuta Mama Zubeda bado amenitazama kwa tabasamu lile lile lisilobadilika. Hakuwa na haraka. Alikuwa anatambua kuwa tayari nimeshikwa kiakili na kihisia. "Ni saini tu mpenzi Faudhia," alisema kwa sauti laini. "Ukimaliza hiyo miezi 2, maisha yako yatabadilika milele. Utaweza kusahau umaskini, mateso na hata watu waliokusahau huko nyumbani." Niliangalia kalamu mezani. Mikono yangu ilitetemeka. Sikujua kama nilikuwa nafanya uamuzi sahihi au la. Lakini jambo moja nililolijua ni kwamba nisingeweza kuondoka mahali pale bila kupitia hiyo njia walionitayarishia. Nilisaini. Sauti ya mlango mkubwa ilisikika nyuma yangu. Milango ambayo sikuwahi kuiona kabla ilifumuka yenyewe kimya kimya, na nikasikia mziki wa taratibu, mziki wa ala ambazo sikuwahi kuzisikia kabla. Zubeda alinisogelea na kusema, "Karibu Faudhia, kwenye ulimwengu mwingine. Kutoka sasa wewe si yule binti wa Kariakoo tena, wewe ni mjumbe wa nyumba ya sita." Ndugu msikilizaji wangu, bila shaka unavuta pumzi kwa mshangao kama mimi. Je, nini maana ya hiyo nyumba ya sita? Ni nani hao wageni wenye majina ya dhahabu na alama ya jicho la bluu? Na je, Faudhia ataweza kweli kustahimili maisha ya ajabu anayoingia? Usikose sehemu ya 4 ya simulizi hili la kusisimua kutoka kwa mrembo wetu Faudhia Nurdin, hapa hapa kwenye kituo chetu pendwa cha EB Media TZ, kisima cha burudani. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuacha maoni yako. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Verona Vincent, mwanahabari wako. Bye bye.